Asante sana.
Asante.
Jana kuna maneno ambayo ulisema. Ulisema kwamba watu wazungumze. Ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua hata nimeona kuna wale ambao wanasema ni kama niliuliza sijui handshake. Hakuna kitu kama hiyo, na sidhani kuna mtu anahitaji hivyo. Kwa sababu uchaguzi ulifanyika, rais akachaguliwa na alishinda, wakaenda kotini, baada wakaibuka mshindi. Serikali ndio hiyo imeshaundwa kutoka serikali ya kitaifa na serikali ya majimbo, na serikali inaendelea. Vile nilisema, kwa sababu hoja langu kuu, my concern, unajua jambo ambalo linafanya nifikirie sana ni watu wangu wa Nairobi. Nimechaguliwa kuwa gavana wa Nairobi na watu wangu wamepitia mengi. Wakati kuna msukosuko wa kisiasa, watu wa Nairobi ndio huumia zaidi. Nakumbuka wakati nilipokuwa seneta na kabla hiyo, tukaenda kumchangia mama fulani kule Kayole, matatu yake ilichomeka. Kuna wengi mabiashara zao unajua zinaharibika. So ndio katiba inakubali katika kipengee cha 37 inakubali mtu yoyote, inasema kila mtu ana haki kwa njia ya amani na bila kujihami na silaha kufanya maandamano. Lakini tunajua hiyo ni theory. In practice, wakati kumekuwa na maandamano, watu huumia. Kuna watu wale ambao wamepoteza maisha yao, kuna wale ambao biashara zao huharibika. Na hiyo ndio concern yangu. So nilisema ndio rais anaweza ongea na mtu yoyote, hakuna shida wakizungumza. Siasa sio uadui.
Unataka wazungumzie nini?
Siasa sio uadui. Unajua, kila mtu ana kazi yake. Rais ndio rais wa kila mtu katika taifa letu. Na pia kuna nafasi ya upinzani, na nafasi ya upinzani wacheze nafasi yao. Hawakuzungumza kama kuna jambo ambalo hawaelewani ama kuna jambo ambalo wanataka kuandamana juu yake. Kuandamana haitabadilisha kitu. Ukiandamana bei ya unga itaenda chini. Ukiandamana bei ya mafuta itaenda chini. Lakini ni mzuri kwa sababu siasa sio uadui. Kukaa chini kwa sababu okay, ni jambo gani mnataka tuendelee, sio ati kugawa serikali. Serikali imeshaundwa na sidhani hata hao wanataka hivyo. Najua sisi katika chama cha UDA na Kenya Kwanza tumesema kwetu, sera yetu ni ile ya hatutaki mambo ya kugawa serikali ama handshake. Serikali tumeunda na tunataka tuwe na mfumo wa demokrasia kwamba uchaguzi unapoisha, kama ulikuwa upinzani ubaki upinzani, kama ulikuwa ndio umeshinda ubaki ukiendesha serikali, upinzani ukukosoe. That is how it is. So hivyo ndo nimesema. Na unajua hata baada ya kura, kwa mfano mimi nilimtafuta yule ambaye nilikuwa nashindana naye, nikakaa naye nikamnunulia chai, nikamwambia kweli labda ulikuwa na ideas nzuri hapa na pale, na unaendelea vipi? Unajua, because wakati tumemaliza, unajua siasa sometimes iko very emotive. Unajua baada ya mchuano ni vizuri kusemezana, hiyo imeisha, sasa tufanye kazi, wewe fanya kazi yako kama upinzani, mimi nifanye kazi yangu.
Unahisi rais anastahili kumuita kinara wa Azimio, waketi chini, wanywe chai pamoja, waelezane ni wapi ungetaka sasa tutengeneze masuala ambayo ulikuwa unataka?
Itakuwa jambo la busara sana akifanya hivyo. Haimaanishi ati ameingia katika serikali, lakini ni kiongozi pia ambaye alipata kura zake. Ni vizuri kukaa kusikiza ni nini, unajua, unaona vipi, lakini amwachie rais nafasi ya kuongoza. Jambo ambalo sitaki ni biashara ya mtu iharibike Nairobi, ama maisha ya mtu ipotezwe. Watoto wetu wanaenda shuleni, mambo hayo yatakatizwa. So that is my concern. Lakini unajua uamuzi huo ni wa huko juu, mimi sijafika hiyo kiwango, ni ya rais. Yeye mwenyewe ndo anajua, ako na hekima, na anaelewa vile historia imekuwa. Kwangu ni kufikiria watu wangu wa Nairobi. Yule mama ambaye anatoka mtuni asubuhi sana kuja kuuza sokoni, wakulima kuja kuchukua unajua bidhaa ama mboga, hiyo siku ataenda wakulima. Kuna yule kijana ambaye anafanya kazi kwa mjengo, na kama haendi mjengo siku ya leo hatapata chakula, watoto wake watakula nini? Hao ndio watu ambao nafikiria kila siku kama gavana wa Nairobi. So ni usalama ambao unataka kama gavana wenu.
Kuna wale walikuwa wanasema kwamba Sakaja inaonekana kama ametumwa kusema hayo.
Na nani? Hapana. Na acha nikwambie, ni sera ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu. Ukiangalia mwaka wa 2017 wakati ambapo tulienda kwa uchaguzi mara ya pili na tulikuwa tunatoa hotuba kule Pan Africa. Mheshimiwa Mathare alikuwa anapigwa na watu wa Jubilee, chama ambao nilikuwa. Nilimshika nikasema, mkitaka kumpiga mnipige kwanza, kwa sababu hivi ndo tutachoma nchi. Unajua kubomoa ni rahisi kuliko kujenga. Baadaye tena kuna mheshimiwa ambaye alikuwa ameshikwa amewekwa gerezani, Babu Owino. Mimi nilienda nikamtoa, hatuko kwa chama moja.
Kwa sababu mimi naelewa na naamini tangu nianze siasa ya kuwa kushindana sio uadui. Lazima tupende Kenya yetu. Hatuna Kenya nyingine. Hakuna servants quarter. Ati tukichoma hii tutahama kidogo tutengeneze alafu turudi. Nairobi is a global capital. Kila mtu anaitazama. Tukichoma Nairobi tutaenda wapi? Hakuna pale pengine. So ni sera ambayo nimekuwa nayo, si ati kwa sababu saa hizi ndo kuna Azimio. Hata wakati mwingine hapo mbele nakumbuka wakati serikali ilikuwa imechukua security. Walikuwa wameondoa walinzi wa aliyekuwa sasa makamu wa rais ambaye amekuwa rais. Hata kabla niunge mrengo wake nilisema hapana, sio nzuri kufanya hivyo. Na uongozi, unajua kama sasa mimi ni governor wa Nairobi, mimi ni governor wa watu wote wale walinipigia kura, watu milioni 5, in fact mchana ni milioni 6.
Watu milioni 5.
Hao wote wale walinipigia kura, wale hawakunipigia kura, wale wako Kenya Kwanza, wale wako Azimio, wale wako na Wajackoyah, wote lazima niwahudumie. Na hiyo ni sera ya rais wetu. Rais wetu ni rais wa kila mtu, tumemwona katika kila eneo katika taifa letu akipeleka maendeleo.
Unahisi Azimio wana sababu nzuri ya kufanya maandamano?
Sidhani wana sababu nzuri ya kufanya maandamano na wastahili kufanya maandamano, kwa sababu vile nimesikia yale mambo ambayo wanasema, kwanza ni mambo yanaweza tatuliwa bungeni, kama ni mambo ya sheria ambayo ilibadilishwa, kama ni mambo ya gharama ya maisha. Wakati unga ilikuwa 230 kulikuwa hakuna maandamano. Saizi inashuka, wanafaa wapatie serikali nafasi, kwa sababu ukiangalia uchumi ambapo uchumi unaanza kuwa stable, ukifanya maandamano utaharibu zaidi, so utasaidia wale ambao unajaribu kuwatetea. So sidhani wana sababu, lakini sheria inakupa haki. Hata wewe kesho ukitaka kuandamana unaenda tu unapea notice, bora you are peaceful and unarmed, unaweza enda. Lakini nasema ile the cost, mambo ambayo hutokea wakati wa maandamano sio nzuri kwetu, na nafikiri ni sisi kama demokrasia tumekomaa sasa, tunaweza kuzungumza, tunaweza semezana, tunaweza enda bunge tu debate, viongozi wanaweza itana, rais anaweza mpigia mtu yoyote, anaweza wapigia wote aseme sasa nyinyi muendelee na kazi yenu ya upinzani, na itakuwa jambo nzuri. Lazima tupe watoto wetu mfano ambao wataiga, hata hao wakiwa shuleni na wakikosana, haimaanishi sasa basi mtu awe adui wako kabisa. Hapana, all issues can be resolved, na hivyo ndo naamini.